Nyama unajua yaani kwenye lazima baba mkishajipanga bwana.
Mwanangu, maisha yenyewe ndo haya haya, kwa hiyo lazima tuyapambanie na vitu vizuri.
Ya, vitu kama hicho unajua hapo na sasa ndio vijana tunapambana pambana tufike kwenye mabosi kama nyinyi. Unajua? Hivi hamna kachumba kimoja hivi nikidalalie, unajua jumba limetulia hili.
Ah, wewe huku siwezi kuweka wapangaji wewe. Ramani yenyewe ya nyumba nimetoa South Africa.
Wewe.
Alafu nije nikawapangishe mkopo anza kujituna. Hebu wewe kama ukitaka vyumba vya wapangaji niambie, naweza nikatafuta eneo kule nikajenga hapo nikawekea na vyoo, lakini sio kwa wanani kama hivi.
Mheshimiwa. Kweli yani mimi nikipata kiwanja lazima nikuelekeze bwana bosi, hapa jenga wapangaji hivi fresh.
Ah, wapangaji wa huku bwana, mwisho wa siku wanakukatia fence au kuwakatia umeme, wameshindwa kulipa, wanakuja wanaunga hapa. Tu wa shamba.
Haya, sehemu majumba kama hayo unajua nimezoea kuna kwenye vileo yani kwenye TV madude fulani.
Ukiwa na mimi utaona vitu vizuri. Mambo yetu.
Kwa hiyo sasa hivi hata nikitokea nimepata godown, yani unataka kuwekeza mzigo pale. Kuna sehemu moja godown lipo.
Ah, mimi sasa hivi nina ratiba ya kujenga nyumba juu, nitafutie kiwanja.
Yeah. Kiwanja nakutafutia bosi, hicho hakina shida kwa sababu katika mazingira nikiwa na wewe papa boss Kimaro, silali njaa, silali njaa. Kwa yani kwa lazima lazima nifike kwa wakati. Unaniambia tu, niambia unataka kitu kama hicho.
Oya, mbona ndugu yangu hatufiki natembea mpaka kuna
Yaani bosi ni hapa, yani kunja tu kona pale. Umefika.
sasa umbali wote huu mbona unakuwa kama kiuna hawa hehe, anakuambia hapo tu kwa nyuma hapo be, hapo unatembea makilomita au wewe ni mhehe.
Bosi, yani sema labda unajua mimi ninajua bosi unapenda kupambana nyonge.
Leo ukaniambia mimi nitakuja na ile rangi fresh. Sasa mimi nahangaika nateseka hivi ninapigwa ngumi maana
Mimi sijawahi kupanda renji bosi. Au turudi tuchukue na nini renji.
hebu tuende bwana. Yaani turudi tena kule tulikotoka kule, wakati tunaweza tembea mara kibao. Mimi kama tukifika kama ni mbali, au nitawapigia waniletee gari mimi nitembee. Huwezi kunicholesha hapa hivi.
Basi bosi usijali. Kwa sababu tumefika. Ni hapo mbele tu.
Kutembea kufiki.
Hapo tu mbele.
Nini maana ya kuwa na hela sasa kama tunateseka tena kwenye kutembea?
Chuma ndo kama hii hapa unavyoona. Yani hii gari fresh muziki.
You don't know why it's going on.
Kwenye muziki. Hii chuma kwenye muziki ndo noma.
Hebu ngoja rudia kwanza. Unasemaje?
Yaani ile chuma ninakwambia sasa. Chuma hii hapa. Yaani hapa full condition unapata.
Eh? Full condition yenye ya nini? Hebu nifafanulie yani.
Yaani si
Hatujafika huku kuna mtu unamsubiri.
yaani ile gari ndio hii sasa. Yaani ile gari ndio hii hapa. Bosi unataka gari fulani ya familia yani ile unajua kitu cha pata no. Yaani hichi kitu hichi hapa hichi. Nafunga vyote tena. Kama hiyo. Unaona? Kutulia. Zunguka zunguka huko. Angalia tu. Chuma hizi hapa hizi tulifungua. Yaani hizi tulifungua kwa sababu ya unajua kwa sababu watu wa pili pia mimi ndio watoto wanaiba wanatoka
Samahani, samahani. Naomba nikuulize. Una ushaipata ajali?
Sasa mimi napataje wakati mimi siendeshi hata vyombo vya moto?
Au basi au ngoja. Labda nadhani inaweza kuwa ngumu kuelewa. Niambie ukweli.
Yesu!
Asikia.
Niambie ukweli, niambie ukweli.
Ah, wewe hapana.
Niambie ukweli, niambie ukweli.
Ah, bangi mimi sijavuta. Bosi hapo mimi bangi. Ah, wewe. Kitu changu kinyeji kisha changanyikiwa. Mimi nivute bangi tena sitapata mimi.
Hivi wewe kweli kunitoa mkuku mkuku nyumbani, nimetembea hadi nimeota vigimbi huku, unaniletea kwenye gari imeachama kabisa, imefungwa na mipira kama bomba la maji. Hivi umeona uwanja wangu pale nyumbani, umeona kwamba ukautathmini, ukaona hapa Boss Kimaro anaweza akaanzisha gereji hapa. Ndo target yako?
Yaani bosi hujaelewa. Yaani unajua hii chuma. Hii chuma ipo hivi. Yaani kuhusu kuwaka, kuhusu kuendesha hiyo jambo sio gumu.
Kuwaka unajua injini ilisumbua kidogo. Ileta hitilafu. Lakini bado inawaka. Ila tu injini kwa kweli ileta hitilafu. Tutakachokifanya sisi sasa, kwa sababu sisi ni wastaarabu. Niliongea na mwenye gari kabisa nini, akaniambia kama bosi atakuwa ameshafika, amefika bei, kama ni engine tunaweza kumbadilishia. Unajua tunaweza tukachukua engine ya pikipiki tukafunga, unakuwa una balance mafuta. So unajua? Yeah, yaani ukifungia engine ya pikipiki pale una balance mafuta.
Hapo nimekuelewa. Unajua mimi siongei na wewe. Kuna mtu ninaongea naye hapa. Ukishaweka hiyo uskanio sijui wa pikipiki, sijui wa baiskeli, ukishaweka sijui matrumpeti, ukishaweka sijui maskuna, utanitafuta.
Sasa vipi basi mguu?
Unaniambia hela ya mguu, umenitoa huko umenileta hapa kwa kuja kuangalia takataka, unaniambia hela ya mguu. Katafute type yako wewe, mimi sio chizi mwenzio.
Bosi. Basi nakutafutia nyingine yani ile kali zaidi ya hii yani.
Kamtafutie babako.
Huyu jamaa naye nimwambia hii gari nimwambia aoshe. Sasa wewe bosi anakuja hapa gari haijaoshwa, gari imekaa tu. Wewe mwenye gari wewe, wenyewe.